Harmonize ambaye ni msanii wa Bongo Flava kutoka Tanzania ameweza kushare baadhi ya vitu kwenye mtandao wake wa Instagram, ikiwa ni pamoja ya tarehe ya kutoka albamu yake mpya kabisa ambayo inadondoka hivi karibuni, lakini pia ametusanua ujio wa ngoma mpya akiwa na Abigail Chams ambayo ni tarehe 8 mwezi wa 8. Ikumbukwe pia Harmonize na Abby Chams waliachia ngoma inaitwa Me Too na ilikuwa imepata mapokezi makubwa sana kwa mashabiki wake, lakini pia Konde ametuambia kwamba jina la albamu yake mpya itaitwa 31, kama alivyokuwa akishare kwenye peji yake ya Instagram pale Insta story alikwambia 31 basi itaenda kudondoka albamu yake mpya, au sio bana? Sasa huenda Harmonize akaachia albamu yake mpya ambayo itakuwa ni ya sita kwenye career yake ya muziki, na hili ni jambo ambalo Harmonize imekuwa akilifanya frequency kuanzia miaka iliyopita, kila mwaka amekuwa akiachia album. Sasa hii imekaa vipi na ikoje? Harmonize ametusanua kwamba tarehe 31 inaenda kudondoka albamu yake mpya ambayo inaitwa 31, lakini ndani ya albamu hiyo ametuonyesha wasanii ambao wataweza kuonekana, kwa sababu natambua Harmonize amekuwa na ndoto kubwa sana ya kuhakikisha kwamba Grammy inakuja inarudi hapa Tanzania. So amemshirikisha Yemi Alade kutoka Nigeria. Of course alishafanya ngoma hapo nyuma kwenye albamu yake ya kwanza ya Afro East, lakini pia Sarkodie kutoka Ghana pia washa kufanya ngoma. So Harmonize ameamua kupeleka muziki wa Bongo Flava mbali zaidi kupitia collaboration ambazo amekuwa anazifanya. Sasa tusubirie tuweze kuona albamu hiyo itakuwa na inafanana vipi, kwa sababu Harmonize amekuwa amekipania sana katika muziki wa kimataifa kuhakikisha kwamba anafanya mambo mengi na makubwa zaidi katika kiwanda cha burudani. Of course usipite bila kusubscribe kisha una turn on notification kwenye simu yako ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo zote zinakuwa zinapita hapa Tanzania.